Siku ya leo tumepata nafasi kubwa sana ya kuwa na all top traders in Dar es Salaam hapa. Karibuni sana jamani, makofi mengi sana tuwakaribishe. Kuna mmoja hapa ametoka Dubai. Brother, tungeanza na wewe kwanza. Chief Gorion.
Ah, mimi sio chief bwana. Kama mic yako mbona imezima?
Hamna brother, hamna, hii ni kwa ajili ya content. Yeah.
Ah, mambo vipi jamani? Naona leo tumekuja kumsupport ndugu yetu hapa, kuja kuchukua madini kidogo. Ni issue nzuri. Unajua mara moja moja hivi wengi wenyewe hata sisi tumeanza kutradia ndani, mimi ndugu yangu wote hapa tumeanza kutradia ndani chumbani kimya kimya, lakini ni vizuri mara moja moja kuja kujichanganya na watu, kupata some new ideas nini hivyo hivyo tena, especially ukikutana na traders wakubwa, mara nyingi waga wanapenda kuteleza. Kuna vitu wanaficha hivi, lakini mkiwa wengi hivi wanateleza, wanavisema. Kwa hiyo mimi ndo waga kazi yangu najichanganya hivi, kama sipo akiteleza najua hichi hakutakiwa kusema hichi. Lakini ni vizuri sana kuja hapa. Nimefurahi kuwaona, tuendelee kupush, tuendelee kukutana sokoni, tutakutana kwenye chat bana.
Hebu malizie kabisa na one advice kwa matrader. Maana tunakaribia karibia kufunga hapa kabisa.
One advice kwa matrader, kama umeamua kuchukua hii issue ya trading serious, ichukue serious, ifanye, do enough volume kana kwamba huwezi ukafeli. Ukisema kwamba mimi nimeamua ni trade, trade kweli, kana kwamba yani sio nisemeje, Mungu hawezi akaangalia hivi pembeni, lazima akuangalia, sema huyu dogo nikimnyima hela nitakuwa sijamfanyia haki.
Makofi mengi sana.
Umeona?
Thank you sana. Kaka wa taifa, karibu bro.
Habari za saizi jamani, mko poa? Sisi tumekuja kwa sababu huyu jamaa ni OG.
Shukrani sana.
Maanisha OG kivipi? Hakuna janja janja hapa, na mara nyingi sisi watu tunasema kwamba ukiona janja janja nyingi hauendi mbali, yani hautakaa kwa muda mrefu. Sisi tunaelewana? Kwa mtu yote ambaye ni trader na unataka kupush kwa namna moja au nyingine, hakuna shortcut. Ingia darasani, kula madini, soma, lakini pia kaza. Trading sio rahisi sana. Hivyo.
Jamani, makofi mengi kwa kaka sana. Shukrani sana my brother, karibu sana.
Yes, shukran. Habari zenu jamani? Kwema? Ah, okay, Octavian ndo majina yangu. Nimekuwa kwenye hii game kitambo kidogo, nikutana sana na bla zangu hapa. Ya, kwa hiyo naweza nikasema kwamba vingi washaongea ndugu zangu, lakini kikubwa kwenye hii game uvumilivu. Ya, usikate tamaa, anything can happen, au sio? Ya, shukran sana.
Jamani, makofi mengi sana. Nakuja kwa chief in charge brother Jamal.
Ya, habari za jioni. Kwa majina naitwa Norbert Mashauri, lakini wengi wenu mnanijua kama Jamal. Nimekuwa kwenye game ya Forex kwa muda kidogo, lakini pia ni mmoja wa watu ambao walipitia wakati mgumu kujifunza Forex. Lakini leo hii nasema kwamba kwa wale ambao ndo mmeanza, hasa hasa kwenye kipindi hiki ambapo teknolojia imekuwa, ni wakati wenu wa kutofeli, kwamba hakikisha ulichokusudia unaweza kukipata. Nafikiri hapa tuna historia kubwa sana, ni muda mrefu tumekutana 2016, 16, 17 kwenye Forex. So ni muda mrefu kidogo, tulipitia mengi, milima na mabonde, lakini leo hii tukasema afadhali maisha yetu kidogo yanaendeshwa na biashara nini ya Forex. Okay? Bado hatujafikia pale tunapopataka, lakini tunaweza tukasema afadhali tuna afford kodi na mwenye pango hatusumbui. Okay? Kwa hiyo Forex ina pesa, endeleeni kujitahidi na kila mmoja ana wakati wake wa kupata. Asanteni.
Shukrani sana. Nafikiri neno moja la kizushi sasa, Dubai ipoje? Hem, tupe tu dakika moja tu. Tuelezee kaka.
Sikia, watu wanataka pose yao bana.
Dubai jua kali kishenzi. Na gari nimeuza kodi kubwa kishenzi. Kodi kubwa kishenzi.
Jamani, shukrani sana. Jamani, shukrani sana. Karibuni sana my brother. Nafikiri kuna last words ambazo ni tunatamani tuwe nazo kwa ajili ya kuconclude kipindi kizima cha siku ya leo.
Kwanza niwashukuru tena kwa kuja kwa sababu mmetake your valuable time kwa ajili ya kukutana na Kings. Leo ilikuwa ni spend time with Kings na nafikiri ya kwamba mmeenjoy, kuna vitu ambavyo mmetoka navyo. Last session ilikuwa tu ni kwenye masuala ya biashara. Wote tumetoka huko kwa ajili ya kusikia maneno fulani kupitia hii fursa ya forex, si ndivyo? Kuna neno moja ambalo kila mtu na mshauri au namwambia ya kwamba it's worth it. Nikisema it's worth it, yani sijui ni kwa Kiswahili naweza nikasema Kiswahili fasaha. Eh? Inafanya ina faida. Kuna wengine, kuna neno fulani zuri tunaweza tukalipata, it's worth it. Yani inalipa. Kuna neno fulani nalitafuta, it's worth it, ya kwamba una uwezo wa kujaribu, yani I can recommend it. Like unajua kuna vitu ambavyo vitu vipo vingi Tanzania na duniani vya kuvifanya, si ndivyo guys? Japokuwa katika hivyo vitu wewe ndo unachagua kwamba niingie wapi, si ndivyo? Sasa mtu akikwambia it worth it, yani ya kwamba ule muda wa kusema nikae nijaribu bwana, yani si niseme matokeo yatakuja. Nafikiri mmenielewa kwa watu wengine, si ndivyo jamani? Yeah, it's worth it. Financial freedom maana yake nini? Eti Baraka, wewe kwako financial freedom unaizungumziaje?
Kwa tafsiri ndogo ya Kiswahili ni uhuru wa kifedha.
Yeah, Kiswahili. Uhuru wa kifedha. Hebu eleze kidogo tu kwa sekunde 2.
Kwa uhuru wa kifedha unaweza Kwangu mimi, unaweza ukafanya kitu na pesa yako kwa wakati ambao unajiamulia.
Kwako wewe binafsi. Eh. I say jamani, makofi mengi kwa bro. Yaani ukafanya kitu kwa pesa yako kwa muda ambao unaweza ukafanya nini? Ukajiamulia. Wewe unaweza wangapi hapa sasa hivi wana maduka? Samahani jamani. Siwatolee hizo. Wangapi wana maduka hapa? Hamna mwenye duka? Serious, crowd nzima. Okay. Haya, wangapi wana biashara zao ambazo wamemwajiri mtu hata mmoja au wawili? Ya, sawa, okay, tumepata. Bro, unaweza ukafungua duka kila siku saa 9 mchana. Kila siku saa 9 afu unafunga saa 10. Lisali moja tu. Eh? Unaona discipline. Yeah. Kuingia kwenye biashara sio financial freedom. Yaani wewe kuquit kazi ukaanza biashara sio financial. Sio, unaelewa vizuri, usichanganye mambo. Yaani usichanganye kwamba eti nitoke mimi nataka nianze kufanya biashara, natafuta uhuru wa kifedha. Uhuru wa kifedha. Ingia kwenye biashara ndio utaelewa kwamba watu wanaamkaga saa 10 usiku. I'm telling you. Si unaamkaga saa 12 afu unaenda kazini saa 7 afu unatoka saa 8. Ingia kwenye biashara utajua kwa nini watu wana saa 12 mpaka saa 6 usiku. Na hapo saa 6 usiku kuna wateja bado hawajapiga simu zile zingine. Kwa kuna mteja for no reasons. Na sasa hivi si tunaweka vitu vyetu Instagram, sivyo? For no reason mtu saa 8 usiku anapiga. Basi kashaona bidhaa saa 8 usiku ana scroll, kwa nini asipige? Eh? Sasa financial freedom means what? Financial freedom is doing kitu chako kikakuingizia faida, alafu muda wote wewe unaofanya nini? Unaotaka. Sasa hiyo financial freedom kuipata, it need a plan. Sio tu unaipata tu from nowhere tu umelala unaipata from nowhere. Sio, unaelewa vizuri? It doesn't come from nowhere. Ni process ndefu ya muda mrefu ya working hard ya muda mrefu. Mimi sasa hivi even though hata kama siombei kuwa mlemavu, siombei kuwa, if my brain is working, I know I can make something. Sio, unanielewa? Yani I know I can make something. Yani at least naweza nikaishi, naweza even though hata sasa hivi nipate hasara ya kila kitu nirudi kabisa to my down down. Naweza nikasema naweza nika afford milo yangu mitatu, naweza nika afford kuishi kwenye nyumba tu hata ya kawaida. Nyumba ya kawaida kodi laki ngapi? Kodi 300,000, 200,000. Ah, kodi 200,000 kwa naweza nikaishi nyumba ya kodi ya 200,000, naweza nikala milo mitatu. Hata vitu vingine nisivyopata naweza nika, lakini do you know how long imenichukua mimi kuwa na knowledge ya kiasi hicho? Ndio kitu ambacho nawaambia leo hii. If you don't, kama haujiamini vya kutosha kuingia sokoni mwenyewe, sio, umeelewa vizuri, kulichambua soko mwenyewe, kuzipata fursa mwenyewe, kuexecute mwenyewe na kumanage mtaji wako ili mwisho wa wiki ufunge faida mwenyewe. I'm telling you, usije ukaweka hela yako kwenye account. Umeelewa vizuri? Iwe ni 500,000, iwe ni 800,000, iwe ni milioni 2, iwe milioni 5. Usije ukaiweka kwenye nini? Kwenye account. The day unaamua ukasema kwamba jamani, leo hii nataka sasa nianze biashara fresh, nataka ni deposit. Ni siku ambayo unajua kabisa naamka saa 2 asubuhi.
Nafungua market na analyze ndani ya dakika 10 chart yangu. Nilikuwa nishachora mistari, nishajua probability za leo zinaweza zikaenda wapi. Umeelewa vizuri? Saa 2:30 maybe ka setup cha kwanza katatokea. London mapema kametokea, umekapata. Si ndivyo? Unajua kabisa ya kwamba nafunga chart, nitafungua maybe mida ya saa 4 4, nasubiria candle ya saa 4 au ya saa 5, si ndivyo? Inafika candle ya saa 4, there is nothing, unafunga mpaka saa 7. Saa 7 umefungua, umekutana na fursa moja, unaichukua nyingine, hiyo ya pili, si ndivyo? Unafunga tena hapo, na fursa waga almost ni 30 minutes, si ndivyo? 30 minutes 45. Yaani wewe kazi yako unaifanya ndani ya dakika 45, unakuwa tayari ushamaliza, si ndivyo? Saa 7 7 maybe utafungua ka opportunity kingine, utafunga, siku yako imeisha, unaendelea na shughuli zingine. Yapo unasubiria mpaka kesho tena. Sasa kama unaona kabisa that schedule is not on to you, hapo naongelea kwa strategy yangu simple price action. Umeelewa? Kuna wengine wanao trade swing, maybe unakuta yeye ana analyze market, anasubiria ni one time, unakuta kwa siku unaweza ikatokea setup moja, akiishikilia hapo anaishikilia siku 3 siku 4. Umesoma vizuri? Yeye anafanya kazi, unakuta ndani amesha analyze zake ndani ya lisali moja, opportunity kaipata, kasha execute, ameiacha, basi anaendelea na shughuli zake zingine. Ukiona haujafika that level ya hiyo confidence, usije ukaweka hela yako wapi? Mezani. Umenielewa vizuri? Sasa hivi ninachokiongea najaribu kukuepushia kwa bure kabisa, for free, na kuepushia hasara ya sasa hivi na hasara ya nini ya baadaye. Umenielewa vizuri? I'm talking to university people. Don't quit. Usije ukaacha chuo. Wazazi wako wame believe in school. Sio, umeelewa vizuri? Wazazi wamesha believe kwenye nini? Kwenye shule. Wametumia nguvu yao nyingi sana kuitafuta hela ili wewe wakulipie ada. Sio, umeelewa vizuri? This I'm talking to university au kwenye cameras na wengine ambao wapo hapa. Wanafunzi waliopo mavyuoni, mnyosheni mkono je? Kama upo chuo. Yeah, nafikiri ni majority, wengine wengi sana. I'm telling you, watu wanatumia nguvu kubwa sana. Mimi mpaka nimeanza kulipa ada, mimi nimeanza kuwalipia watu ada wakati na mimi mwenyewe nasoma. Nafikiri ni baada ya kuquit. Maana mimi niliquit shule kwanza, nikaenda mtaani, nikapambana tena, nikarudi tena chuo. Sasa ile nimerudi second time, ndo muda ambao na mimi nikaanza kuwalipia wengine. Oa, hata kama hela zinakuja kwa speed, ila kumlipia mtu inauma. Nakwambia, I'm telling you. Wangapi wanalipia watu? Wangapi ambao wanalipia watu ada hapa? Eh? Asante. Yeah, Max nafahamu hili. Wangapi wanalipia ada watu? Hebu jamani mnipeni experience. Si inauma? Ah, inauma vibaya mno eh. Asikwambie mtu. Kulipia mtu ada ni 800,000, naweza nikaipata ndani ya maybe siku moja tena ndani ya dakika 45, lakini inauma nikiitoa kwenye akaunti yangu ipeleka kule. Sio, umeelewa? Sasa mzazi ambaye amekuwa dedicated, ametoa hela yake, amekuwekea, alafu still wewe for no reason umekaa na forex, upo YouTube video ya 37. I don't know what you are finding by the way. Ila umejipa spirit ya kwamba hapo tena umeanza YouTube baada ya kuwatch fulani sijui kanunua gari fulani, si ndivyo? Eh? I'm telling you, you are wasting your time. You will hustle for mwezi wa sita Kings kusoma Kings Capital itamcost mtu milioni 5 kwa physical class, kukutana na mwalimu yoyote wa Kings. Until huo muda unafika, ni mwezi wa sita, si ni hapa tu, kesho kutwa. Sio, umesoma vizuri? Our price will rise massively. Now we have a reason for that. Sasa kama unajiona kabisa huna hela ya kuchukua ya kumpelekea mentor na kumpatia akufundishe, just chill out. Study first, subiria muda wako wa darasa ukiisha, utatafuta ada, maybe I don't know where you will get it by the way, ila utapata, then ndo utaanza. If I get it, sasa wewe kwa nini ushinde? Kuna anyway, ukishafanikiwa utaanza kupokea meseji nyingi sana za watu wanaoomba msaada. Sio, umeelewa? Kusaidia ni kuzuri, lakini unatakiwa uwe nako pia una calculate. Maana mwanzoni nilianza nikasaidia sana mpaka nikawa na empty pocket. Ila baadaye mtu mmoja akanifuata akaniambia, "Young boy, chill. Huwezi ukasaidia dunia nzima." Umeelewa? Ila alikuja kunirealize ya kwamba kitu kimoja, ya kwamba kwani wewe ulitokea wapi? Mimi nilivyoanza kumsimulia maisha yangu nikamwambia, angalia maisha ya unayemsaidia. Hapo unamsaidia, unamdekeza.
Maana mimi kipindi ambapo na hustle, no one give me. No one give me even 100,000, even 30,000. Kuna ndugu yangu nakumbuka nilimwomba 15,000, aliniandikia hiyo message. Ilikuwa ndefu nyie. Kama unashindwa acha chuo, usiwatese watu, usiwasumbue watu, wana watoto wao na wao wanawasomesha. SSD. Mimi mpaka leo naogopaga kumwomba mtu hela because of that. Just imesha ni distort my mindset completely. I'm telling you this, kama mimi niliweza, why not you? Yaani mimi nilipita huko kote na hamna mtu aliyenisaidia na mpaka nika climb, nika climb mpaka nikapata single nikafanya nini? Nilikuwa tuna dedication, my self dedication reach me here. Sio, umeelewa? Na we kama if you think you can, you can. Sio, mnaelewa vizuri? So ninapofanya close up kwa wanafunzi, naombeni close hapo. Don't quit. People who are supporting you right now to put you at that certain university, they are hustling. Stop scrolling on YouTube kwa sababu you will find nothing. Uta waste time na until unakuja unapata kile kitu imesha kucost years and years. Sio, umenisoma vizuri? I'm finishing up na watu wa university. Nakuja na wafanyakazi wenzangu tulio quit. Don't quit your job ever. Don't even think of quitting until you see the business is running smoothly. Sio, umeelewa vizuri? Don't even think, even have a feeling of quitting until umeona kabisa biashara ina run what? Smoothly. Yaani unaona kabisa mwisho wa mwezi forex imeniingizia dola kadhaa. Sio, umeelewa vizuri? Hivi mnaelewa mahesabu? Mwisho wa mwezi mshahara wangu ni laki kadhaa, milioni kadhaa, forex imeniingizia laki kadhaa. Sio, umeelewa vizuri? Au milioni kadhaa. Then you can decide what to quit. Nako pia not one month, at least have consecutive of at least 3 months. Sio, umeelewa vizuri? At least 3 what? 3 months. Sio, tumeelewana wafanya kazi? Hii siongelei tu kwenye forex, naongelea hata kwenye biashara husika. Protect your main stream ya income. Hizi biashara zingine, pesa zingine za ziada zinazokuja zinakuja tu kujazilizia. Sio, mmeelewa wafanyakazi? Nakuja kwa wafanyabiashara. Ndio grupu la mwisho ambayo nafikiri ni wenzangu na mimi kwa muda mrefu. Usiue biashara yako kwa biashara nyingine. Sio, umeelewa vizuri? Usiue biashara yako kwa biashara nyingine kivipi? Unafanya biashara A, si ndivyo? Inakuingizia maybe 20,000 20 au 30,000 au 200,000 au 500,000 au milioni whatever. Sio, umeelewa? Don't kill your business by taking the whole capital from your main business alafu ukaenda ukaipeleka for your side hustle ambayo hujaona smoothly of running it. Sio, umeelewa? Unapojaribu kujaribu fursa nyingine, chukua ka portion ambacho unajua kabisa haka hakawezi kuniaffect. Then sasa ndo unaenda kwenye fursa tofauti au fursa nyingine kwenda kuiweka kwa ajili ya kuijaribisha. Mnaelewa vizuri guys? Yani don't take the full portion of your, yani kwa mfano unafanya biashara ya duka, si ndivyo? Mauzo yako maybe yamekuja ya mwezi huu milioni 2, si ndivyo? Alafu maybe kuna fursa fulani ipo sehemu fulani ambayo umeisikia sasa hivi, si ndivyo? Umescroll Instagram umekuta jamaa amesema weka $100 ndani ya masaa 24 unapata $2,000. Hamjakutana nayo hiyo? Alafu ghafla ukasema kama ngoja nichukue hii milioni 2 yote ya mauzo yangu nimpe huyu jamaa ndani ya masaa 24 atanipa. Never even dare. Heshimu hela yako ya mtaji. Umeelewa vizuri? Run smoothly kwa kile ambacho unakifanya until umeamua kung'atuka kwenye kile ambacho unakifanya kwenda kwenye sasa kale ka side ambacho wewe ulithink, you think ya kwamba hichi kinaweza kikaingiza hela, until umekiona aka kanacho unachokafikiria kana run smoothly. Take small portion, don't take full portion. Kwa wafanyakazi also, unapo balance mshahara wako, maybe you can sacrifice 1 month salary au unaweza ukasacrifice 2 month salary kwa ajili ya kujaribu huku, lakini don't take like unawashindisha watu njaa au unafanya nini, eti unathubutu. Take risk, take risk. Nigga, calculate the risk. Calculate what? Hebu wote tuseme calculate the risk. Tena jamani, tuseme calculate the risk. Everywhere calculate your risk kwa ajili ya kurun maisha yako bila pressure. Naelewa pressure ambayo mimi nilitoka nayo baada ya kuchagua njia ambayo maybe unaweza ukaichagua au ulikuwa unaifanya hapo nyuma. Nimalizie tu kwa kusema kwa yule ambaye tayari ameshaingia kwenye matatizo, hakuna tatizo kubwa duniani, I'm telling you. Mimi utakuja sasa hivi utaniambia matatizo yako, alafu mimi nikikwambia tatizo lililonikuta mwaka 2019 utasema kama ni dogo, sababu I'm telling you, tatizo gani unapitia? What?
What was situation ambayo unaipitia ambao maybe tukikaa tukipiga story utaniambia nitashtuka, he, he. I'm not, maybe nikishtuka kwa sababu nakuonea huruma, kwa sababu imenitouch, nimekumbuka pale nilipotoka. Sio kama unanielewa. Mimi ukikaa na mimi ukiona nimekuhurumia, jua kabisa kwamba maybe yani nimeumia kwa sababu unapitia hiyo situation. Sio kama nashtuka eti ndo nakushangaa. Sio, umenielewa vizuri? Kwa sababu I'm telling you, I'm a living example, that's why I'm telling you. Kama umeshaingia kwenye madeni au umesikia umeingia, let me tell you one thing, one truth. Mimi kuna siku, I'm telling you this off record. And pause. Off record.